Na siku moja naona walituma watu kutafuta wanaonunua mashamba. Mimi nilikuwa nanunua shamba la kulima la mbuga. Unaona? Sasa nikatafutwa na mzee mmoja Yohana pamoja na Ngeleja.
Zile karatasi utawarudishia
Basi nayo walituma kwamba tutafutie mteja. Mimi nina shamba, yale watuma mtendaji wa kata anaitwa Chamajibu.
wa kilimo na wa ujenzi.
Sasa nikapatikana mimi lile shamba nikalipenda heka 2, tukaelewana bei 2,300,000, nikalipa hizo hela. Tukaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji tukaandikishana na shamba wakanionyesha. Yaani sasa ikawa mzunguko sasa wa kuliona ile shamba kulilima, likakabidhiwa tena mtu mwingine. Nikasema sasa mbona mimi nimetaka kuuza shamba na kuandikisha, tumemaliza kuandikishana, kuna nini? Ila Yohana sasa akajitolea akanipa sehemu nyingine kufanya nini? Kulima. Akasema kwamba ukikucha mzee tutakupa sehemu nyingine ulime kwenye shamba lako kabisa ambalo liko halali. Haya, nikakubali kweli, nikalima mwaka wa kwanza. Ulipokuja wa pili, shamba likawa sasa na chenga lionekani wala.
Ilikuwa ni nani aliyekupatia hilo la mbadala?
Alionipatia Yohana pamoja na Ngeleja
Wako wapi hao?
wako
Ni kata gani?
hapa nani Chilolo.
Chilolo. Hebu nani, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, labda tusaidie hili jambo. Afisa tarafa wa eneo husika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hebu tusaidie kama unalijua. Mtendaji wa kata aliyetajwa yuko wapi? Hebu sogea tuambie hapo. Ehe, wewe ndo mtendaji.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashangaa huyu mzee ananiambia kwamba mimi alinipa shilingi 2,300,000 kutokana na mimi mtendaji wa kata ni kipindi hicho nikiwa hapa Kibaoni, kwamba nimehama hapa sasa nina mwaka wa 3 siko hapa.
Wewe ni nani? Ehe. Ehe.
Anadai kwamba alinipa kwa sababu nilikuwa nauza shamba. Kwanza mimi toka kukaa kwangu hapa Kibaoni kwa miaka 3 sikuwa na shamba lolote. Nilikuwa nalima kuzunguka ofisi yangu na pale Ilalangulu palikuwa kishamba, eneo ambalo liko wazi ndio nilikuwa nalima. Sikuwa na shamba lolote ambalo nimiliki kwamba nataka kuuza.
Sasa imekuwaje amekutaja? Mzee uliyemtaja ndo huyu huyu?
Huyu aliwatuma kwamba huyu alituma kwamba tafuteni mteja wa kununua shamba huyu.
Eh?
Wakanipata mimi sasa wa nani?
Hebu sogea kwenye kisemeo tukusikie. Kwamba
Huyu alituma wakina Yohana akawatuma kwamba tafuteni mteja wa kununua nini shamba. Unaona?
wewe ndo ukaenda kununua hilo shamba.
Mimi nikaenda kununua, ila mwenye shamba alikuwa ni huyu. Na yeye niliyompa hela analijua ni hivyo hivyo. Naye akampelekea huyu hela.
Yule aliyepokea hela yuko wapi?
Yupo hapa hapa tunatakuja, yupo nani?
Anaitwa nani?
Yohana.
Yohana uliyepokea hela yuko wapi? Yohana yuko wapi?
Na barua tukaandikishana kabisa tukamaliza.
Na barua mliandikishana. Yohana yuko wapi? Mliandikishana ofisini
Nani ya kitongoji.
kwa kitongoji.
Tukaweka na muhuri.
Miuli. Yohana yuko wapi? Yuko wapi Yohana?
Sijui sasa.
Ehe, mtendaji wa kijiji, hebu tuambie mtendaji yuko wapi wa sasa? Hebu tuambie, ninyi mlimwambia mnamtafutia eneo mbadala, mkamtafutia kalima mwaka mmoja tu. Ehe, mmeishia wapi?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kiukweli changamoto ya Bwana Shoni tuliipokea. Mimi ni mtendaji wa kata.
Nilipokea ofisini kwangu na alivyonielezea tukio lile nikaona walimtapeli, kwa sababu huyo Yohana na aliyemtaja mwingine Ngeleja pamoja na alimtaja mwingine ambaye ni marehemu saizi saa 8, ilionekana hakuna shamba, ndio maana wakawa wanamzungusha. Kwa hiyo mimi baada ya kufika ofisini kwangu na kuona ile tukio ni utapeli, nilimshauri Bwana Shoni aende kituo cha polisi akatoe taarifa, kwa maana ya wale watu tayari wamemuibia fedha
Alitoa shilingi ngapi?
kiasi alichokitaja cha zaidi ya milioni 2. Na
Hawa si wapo hapa hapa?
ndio wapo.
OCD, watafute hawa wawili waliosalia. Tunaambiwa mmoja ametangulia mbele za haki. Watafute hawa wawili waliosalia, wakamate, usiwatoe mpaka walipe hiyo hela ya mzee huyu. Mtendaji, siku nyingine jambo likija kama la aina hiyo, jambo la aina hiyo likikufikia, usimtume yeye kwenda polisi. Ita polisi.
Sawa.
Ita polisi, watume wamtafute mtu aliyetapeli. Kwa nini mnahalalisha utapeli?
Nimepokea.
Mnataka watapeliwe na wengine?
Nalipokea.
Sasa hebu sasa wewe ndo mserikali, inabidi uratibu hili jambo. Watafutwe hawa watu mpaka wapatikane na wasiwe huru mpaka watapike hizo fedha.
Nimepokea.
Peana mawasiliano tena, usimzungushe mzee wewe, unampa taarifa jambo linavyoendelea.
Sawa.
Haya, asante sana. Sasa kwa upande wa haya ya jumla tumemaliza. Tumuite naibu waziri wa ujenzi.